Asubuhi njema popote pale ulipo, naitwa Benson Mwanza na kukaribisha katika neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo, jioni ya leo, wakati wowote ule ambao unatazama ili neno. Na hii leo moja kwa moja tuweze kwenda katika neno lake Mwenyezi Mungu. Nasoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3, inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kila mmoja wetu anaelewa na anafahamu vizuri hichi kifungu. Ni Yesu Kristo anazungumza na Nikodemo. Nikodemo alikuja kwake Yesu Kristo usiku na akamuuliza afanye nini na ili aweze kuona ufalme wa Mungu. Na ndiposa pale Yesu Kristo anamjibu, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akauona ufalme wa Mungu. Kuzaliwa mara ya pili ni nini? Kuzaliwa mara ya pili ni wakati na ambapo unaamini na unakiri na kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia unaamini kwamba alikufa msalabani, akazikwa, na siku ya tatu Mungu akamfufua na ili atupe wokovu. Huko ndo kuzaliwa mara ya pili. Na pale lazima uweze kumkubali na kumkiri awe Bwana na Mwokozi wa maisha kwako. Na ndiyo maana hapa Nikodemo anaambiwa usipozaliwa mara ya pili hauwezi ukauona ufalme wa Mungu. Maana pia unaposoma neno la Mungu linatuambia Yesu ndiye njia na hakuna yeyote yule atakayeingia mbinguni pasipo kupitia kwake Yesu Kristo. Na ili ukitaka kuingia mbinguni lazima umkubali Yesu Kristo kwamba awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nikodemo akamwendea Yesu na Yesu akamwambia, si eti urudi kwa tumbo la mamako tena, ni pale utakapozaliwa kwa mara ya pili. Yani pale hakumuelezea in details, maana hakuwa ameweza kukufa na akafufuka kwa ajili ya kutuletea wokovu. Na unaona tu anamuelezea hadi pale utakapozaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa ndani ya Yesu Kristo. Nao unayenitazama pale, nyakati nyingi umekuwa ukisikia injili ikihubiriwa. Na maana Yesu Kristo alipokuwa anaondoka alituachia wito mkuu na akatuambia tuenende kwenye mataifa yote tukiwahubiria neno lake Mwenyezi Mungu, watakaoamini wataokolewa, na wakishaokolewa, neno linatuambia watakaoamini na waokolewe, kisha tuwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Maana hivyo ndivyo inastahili. Ni Mungu aliweza kututuma, ni Yesu Kristo aliweza kututuma. Na hilo tunataka nizungumzie wewe na ambaye unatazama hii video, na ambaye umekuwa ukiishi katika dhambi, na ambaye unajua hakuna siku na hata moja ushawahi mkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana unaposoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 1 mstari wa 18, tuanze pale, inasema hivi: aya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Yesu Kristo alikuja kama Mwokozi na akatuokoa, akatupa wokovu. Ni sisi kukubali. Atakapokuwa anarudi tena, anarudi kama hakimu, atarudi tena kama Mwokozi. Na ndiyo maana anatuambia hivi, njoo tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu, yani itaziosha. Na ndiyo maana asubuhi ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, nataka kuzungumza na wewe ambaye hujamkubali Yesu Kristo, ambaye umekuwa ukisikia injili na ambaye umekuwa ukiona kana kwamba unaishi katika dhambi. Na kuna mwingine ananitazama anasema ya kwamba kwa sababu hizi dhambi nimetenda haziwezi zikasamehewa, ushirati nimeufanya, mauaji nimeyafanya, kila aina ya dhambi nimeifanya. Lakini Yesu Kristo anakuambia hivi, njoo tusemezane. Njoo tusemezane. Tumeona pale asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Yaani in simple, hakuna dhambi asiyosamehe. Na akawa anawazungumzia na akawaambia, nitawasamehe makosa yenu, nitawasamehe uovu wenu na sitaukumbuka tena. Chako mtazamaji wangu ni kumkubali huyu Yesu Kristo. Utakaposikia neno la Mungu, neno la Mungu linasema hivi, usiufanye moyo wako kuwa mgumu, maana pale utakapokubali neno lake Mwenyezi Mungu na Kuokolewa. Neno la Mungu linatuambia kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Wengi wetu si eti kwamba tumelaaniwa, la hasha, ni venye bado hatutaki kukubali na kutii neno la Mungu, hatutaki kukubali na kutii sauti ya Mungu. Ndiyo tunaisikia, lakini tunafanya mioyo yetu kuwa migumu. Pale Nikodemo akamwendea Yesu Kristo usiku, akamuuliza nifanye nini? Akaambiwa lazima uzaliwe mara ya pili. Nawe nimekuletea ujumbe siku ya leo kwamba Yesu Kristo pia anabisha na anakuambia hivi, haijalishi ni dhambi gani ambayo umeitenda, anakuambia njoo tusemezane, hizo dhambi nitaziosha ziwe theluji, yani ziwe nyeupe kama theluji. Na anasema pia nitakusamehe na sitayakumbuka maovu yako tena. Wewe uko pale unanitazama, unaisikia hii sauti, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mkubali Yesu siku ya leo, mkiri huyu Yesu na kinywa chako na akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu anasema mkitii, ukisikia hiyo sauti na kuitii utakula mema ya nchi. Maana unapokuwa mwana wa Mungu yote ni yako, maana vyote vilivyomo duniani na mbinguni vyote ni vyake Mwenyezi Mungu. Na hivyo unapookoka unafanyika kuwa mwana wa Mungu, na ukitii neno lake na ukitembea katika lile neno na ukiishi katika utakatifu, anakuambia hivi utakula mema ya nchi. Lakini kuna hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ni kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unaona pale unapofanya moyo wako kuwa mgumu, anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Na ndio maana nilikwambia Yesu Kristo alikuja kama Mwokozi, akirejea atarudi kama hakimu. Kuna wale wake atawachukua na kwenda nao mbinguni, lakini wasio wake waliochagua upande mwingine na ambao hawakumkiri, ndio matendo yako mazuri ni mazuri ndio, lakini kumbuka ya kwamba hayawezi yakakuokoa, hayawezi yakakuokoa. Lazima umkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na umpokee, maana yeye pekee ndiye njia na yeye pekee ndiye awezaye kutusamee maovu yetu. Anasema atatusamee na hata yakumbuka tena. Sijui asubuhi ya leo, mchana wa leo, nini hicho kinakufanya usiokoke? Haijalishi ni dhambi gani umefanya, umeitenda, Mungu anasema hivi, njoo tusemezane. Hizo dhambi nitaziosha ziwe nyekundu kiasi gani, nitaziosha ziwe kama theluji, nyeupe kama theluji. Anasema ya kwamba atafanya mambo yako kuwa sawa. Ukitii utakula mema ya nchi, lakini usipotii utaangamizwa na moto wa milele la milele. Jehanamu panatusubiri, ama panasubiri na ambaye hajaokoka, hajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Napomalizia, angalia Warumi sura ya 10 mstari wa 9 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Ndio, ulikuwa unajiuliza Ben, nitafanya nini niokolewe? Neno la Mungu linatuambia kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, yaani ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Nini hilo lingine unalolisubiri? Usisubiri zaidi. Haujui the next minute nini kitatendeka. Anasema atakuja kama mwizi. Anasema hivi karibuni yuaja. Yuaja na anakuja kulichukua kanisa lake. Je, utakuwa miongoni mwa hilo kanisa lake? Utakuwa miongoni mwa watakatifu? Jiulize hilo swali. Anasema wawili watakuwa wanasiaga ngano, mmoja atachukuliwa, mwingine atabaki. Iwapo atafika sasa hivi, utaurithi ufalme wa Mungu? Je, utaenda naye au utabaki? Ndio, unaweza kuwa umeishi kanisani, lakini ukumbuki siku na ambayo ulimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno linatuambia hivi, unless you are born again, you can't see the kingdom of God. Na mchana wa leo, asubuhi ya leo, usiku wa leo, nimekuja kukwambia uokoke. Nimekuja kukwambia hivi, haijalishi ni dhambi gani na ambayo umeitenda, Mungu anakwambia njoo tusemezane, hizo dhambi nitakusamehe na sitazikumbuka tena. Ukikubali neno langu na ukitii, utakula mema ya nchi, na si mema ya nchi pekee tu, utaurithi ufalme wa Mungu. Lakini ukikataa, utaangamizwa kwa upanga, na si upanga tu pekee, lakini maisha yako mengine ya baadaye utakuwa jehanamu, na pale jehanamu panatisha. Sisemi hivyo kukutisha, lakini nasema hivyo ni kuelezee kuna maisha baada ya maisha ambao umekuwa ukikula starehe. Acha kula starehe, mpokee huyu Yesu. Na tumeona Warumi anatuambia hivi, kwa sababu ukikiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Uko pale unanitazama, Umekuwa ukiishi maisha ya mtu mzuri ama mtu mwema, lakini ukumbuki siku hata moja ulimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na ukaamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua. Hilo haukumbuki. Ndio unakumbuka ulimkiri, lakini kutokana na njia zako uovu ukarudi nyuma. Pia nazungumza na wewe, Yesu Kristo pekee ndiye njia ya kwenda mbinguni. Usidanganywe na yeyote. Yesu Kristo pekee ndiye tunayeomba kupitia yeye, na huyu Yesu Kristo anataka umpokee, na ili uwe na haki ya kuomba kupitia yeye na Mungu aweze kukusikia, uwe na haki ya kuingia mbinguni. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo ninaungama dhambi zangu. Ninatangaza kuasi uovu kuanzia siku ya leo, maana ninakiri na kinywa changu kwamba we Yesu Kristo ni Bwana, na pia ninaamini ndani ya moyo wangu kwamba wewe Yesu Kristo Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, na ili unipe wokovu, na huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho wako Mtakatifu aniongoze kwenye safari ambayo nimeanza siku ya leo, na niwezeshe kushinda dunia na nitembee katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza kwamba pasipo na kuzaliwa mara ya pili hatuwezi tukauona ufalme wa mbinguni. Ukatufunza ya kwamba unatuambia njoo tusemezane, na unatuambia kwamba iwapo dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama nini, utatusafisha na zitakuwa nyeupe kama theluji. Unatuambia utatusamehe makosa yetu na hautayakumbuka tena. Na pia umetuambia kwamba tukikiri na kinywa chetu kwamba wewe ni Bwana na tukiamini ndani ya moyo wetu kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu, tutaokoka. Ni asante kwa sababu ya hawa ambao wamelishika hilo na ambao wamekukiri na kinywa chao na pia wakaamini ndani ya moyo wao kwamba Mungu alikufufua. Baba, kawashikilie na kuwadumishe katika wokovu, kawaongoze katika yaliyo mema. Mfalme wetu na ambaye amekurudia, mwezeshe kushinda na hizo uovu na hizo dhambi zilimfanya kurudi nyuma. Mshikilie huyu katika uokovu, mthibitishe, maana wewe ndiye mwamba wa wokovu wetu. Enda ukawe mwamba kwa huyu na ambaye amekupokea siku ya leo. Ni asante kwa neno lako Mungu wetu, ni asante kwa kila jambo. Pokea utukufu na heshima katika njia zetu zote Baba, enda ukatutangulie katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen. Ambao umeomba ile ombi la toba, enda tu hapo chini ya YouTube, hapo kuna mahali kwa comments, niandikie pale, Ben, nimeokoka. Na ili kila wakati ninapokuata kwenye maombi ni vizuri nalitaja hilo jina lako, na ili Mungu akudhibitishe. Maana neno la Mungu linatuambia maombi na yafanyike kwa watu wote. Kwa hivyo enda pale kwenye YouTube kama umeokoka, niandikie pale, niambie Ben, nimeokoka, na Mungu atakubariki. Pia niwezeshe kufikia subscription, na ili wengi waweze kulipokea hili neno la waokoke kama wewe. Subscribe hapo kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe na nitashukuru zaidi. Kwaheri kwa siku ya leo.